Hello my good fans, hapa napumzika tu for few minutes. I want to say something here which is very important. Ni mafundisho tu, watu wanga wanajifundisha tu, ukisema vibaya tunajifundisha. There's something here I always watch from these our YouTubers and the fans which follow them. Unajua sisi kama mafans, I'm also a fan. Unajua, I'm also a fan. But hii kitu lazima tu avoid. There's something here you people, sisi kama fans tumependa sana kufanya, lakini it's not good. Kuna kitu hapa mafans ni watu wazuri sana. Ni watu wazuri because without them our YouTube channel cannot grow. Na sasa ndio maana nimesema hapa watu wanafundishana tu. Let's not be too fast to judge something. We should not be too fast to judge something. Naweza kumbuka kitambo wakati Mama Malindi alikuwa bado ako hai. Mama Malindi yenyewe alisema yenyewe atafanya nini? Ataweka Dangulo mwenda wazimu. Sasa ile wakati Dangulo alikuwa mwenda wazimu, hata wakati alisema hiyo kitu, mimi nilikuja nikatoa analysis. Si watu walinivuruga. Watu wamesema sijui mimi ni betrayer, sijui nafanya kazi na Mama Malindi, vitu mingi sana. Hai ofisa kama mimi niende nifanye kazi na Mama Malindi. Watu waliongea, waliongea matope, watu waliongea nakwambia. Sijui niko pamoja na Mama Malindi, sijui tulijua aje Mama Malindi ataweka Dangulo mwendo wazimu. People waliongea upusi. Upusi. So why the reason why nimekumbuka hiyo kitu, nimeona watu wanasema Joshua betrayed Stano. Do you have evidence? Do you have evidence? Wewe huyu Joshua umejua amefanya kazi na Stano muda mrefu kiasi gani? Muda mrefu amefanya kazi na Stano. So today ndiye amehongwa aenda betray Stano. That thing is not that thing adding up. We should not be too fast to judge something. Remember vile vile unajudge mtu, wewe pia kuna mtu anakujaji. Sasa jifikiria, wakati unajudge mtu, wewe unajajiwa aje? If you say Joshua betrays Stano, unajua wengine wanaanza kasi hapo kusema let's go and unsubscribe. Let's go and unsubscribe. Pumbafu. Pumbafu. We must stop this hypocrisy. Hiyo ni ukabila na utamaduni mbaya sana. Mtu hata sasa hiyo Joshua ametoka, alikuwa na Stano hapa akatoka. Wewe unajua ameenda wapi? Unajua ameenda wapi? Sasa hivi tuseme sasa hii Joshua ndiye angekuwa mgonjwa. Alafu Stano kwa na wewe hapa Stano toka tu kidogo ameenda kujoa. Tayari Stano ni betrayal. Hata huyu jamaa sasa hivi mimi sijui jina lake, anafanya huyu anasimama na Stano sana sana in terms of contributing. Hata watu walisema wakati mlikuwa mnatafuta wale vijana, watu walisema hawakuoni vizuri na reflector, hawakuoni sijui wana betray. So people waliumbwa tofauti tofauti. Kuna wengine wanaweza kuwatch tu video yako hivi hadi you don't like, you don't subscribe, hii kazi yako ni kuwatch tu. Sijasema unafanya mbaya. Maybe roho yako ilikuwa hapo, roho yako imekuwa hapo, fanya hivyo. When someone requests for amehitaji request, you need to chip in and help. If these people need support, let's chip in and help them. If they need money for backup, let's chip in and help them. We should not be too fast to judge something.
Very bad indeed. I don't like that. Joshua amefanya kazi na Stano muda mrefu. Sasa sasa ndiye akuja mbetray. I don't judge until I see it happen. Ni hadi nione hii, hadi nione, hadi nifanye uchunguzi. Ndio maana wanga kazi za polisi huwezi kuja tu ku suspect someone that you are a thief without pay. If you fail to prove that person that is a thief, you must be in for it. You need to prove this guy is a thief. If you come and arrest me, prove me. Umeniarrest kwa nini? You are a thief. Haya, prove me that I'm a thief. Utaprove aje? Na hujai muona. Saa hii video pia watu wanasema ati Joshua is the betrayer. How? Kwa sababu Stano amepiga simu akalia peke yake hapo. That's not good. Let's tell up, my fans. We are good fans, we are good people, and stop judging it. Don't run to don't, you people should not run to conclusion. Don't judge a book by its cover. Ah, hapana.